Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All jamii ya muslimina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea milimani juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anayosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine. Lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Mambo yanazidi kuwa moto sio kawaida. Bwana, kuna jambo ambalo amelifanya huyu hapa si mwingine bali ni Mwakinyo. Mwakinyo bwana amezungumza baadhi ya vitu kwenda kwa Harmonize. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba kumekuwa kuna maneno zile maneno fulani vya shombo ambayo yalikuwa yanaruka tokea siku ya jana kati ya Mwakinyo na Harmonize. Sorry, tokea juzi by the way. Ni kwamba Mwakinyo bwana alikuwa anamjibu shombo, alitupa maneno mengi sana meusi kwenda kwa Konde mpaka ikafikia hatua ya kwamba Mwakinyo bwana akaanza kumsema vibaya mpaka mpenzi wa Konde Boy ambaye hapa tunajua kabisa huyu si mwingine bali ni Poshi Queen. Yaani Mwakinyo bwana alitupa maneno, alimtupia maneno Harmonize akamponda mpaka Poshi Queen kwamba ana kalio kama mfuko wa gitaa. Kitu ambacho kilimfanya Poshi Queen naye pia ashangae kuona Mwakinyo tena imekuwaje amemuingiza katika bifu lake yeye na Harmonize. Na sababu ya haya yote ni kwamba Harmonize bwana alisema kwamba anataka kupigana na moja kati ya professional boxers hapa Tanzania. Na tunaelewa kwamba katika hao professional boxers Mwakinyo ni mmoja wao. Kwa hiyo Mwakinyo hiyo akaona kama vile jamaa ameingia katika fani yao, hivyo basi ikabidi amseme kwamba mziki umemshinda, albadili ya Wasafi inamsumbua, ameacha kutengeneza pesa kwa kutumia mziki, sasa anataka aanze kutumia nguvu kupata pesa. Yani kama the way ambavyo watu wenzie maboxer wanavyofanya kwenye mambo ya wanapigana mangumi ili wapate hela. So Harmonize ameingia huko. Kwa hiyo sasa hii issue ikapelekea mpaka Poshi naye pia akaingizwa humo ndani, akasemwa kwamba ana makalio kama mfuko wa gitaa, kitu ambacho Poshi kilimkera na akamwambia Harmonize bwana, kama vipi aingie tu ulingoni amtandike Mwakinyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa leo Mwakinyo bwana ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameaddress kuhusiana na swala hilo, amelielezea hili swala kiundani, amelielezea hili swala kiundani zaidi na amezungumza mambo mengi sana. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo Mwakinyo amevisema hii leo. Yeah, basically ni kwamba Mwakinyo amemkaribisha Harmonize katika ulimwengu wa masumbwi, katika mambo ya ngumi, lakini pia vile vile amemuelezea kwa ufupi kitu ambacho kinahitajika huku kwao katika mambo ya ngumi. Bwana hawahitaji mtu awe labda anajua sana kuongea Kiingereza au awe na elimu au vipi. Hapana, huku bwana ni mipango tu, mipangilio na moyo mgumu. Lakini pia vile vile ni kwamba Mwakinyo bwana amemwambia tu kwamba Harmonize tabia yake ya kujaribu jaribu vitu ambavyo wanafanya watu, akiwa ameshauriwa na mpenzi wake kwamba aingie kwenye mambo ya ngumi, anaweza akaja akajutia hicho kitu, kwa sababu Mwakinyo amesema kwamba iwapo kama likatokea pambano kati ya Harmonize na yeye Mwakinyo, basi ujue kabisa kwamba siku hiyo Mwakinyo mwenyewe anadai kwamba anaweza akapata mashabiki zaidi au akaongeza maadui, yani mashabiki wa Harmonize wanaweza wakamchukia kwa sababu ya kitu ambacho atakachomfanyia Harmonize ulingoni. Lakini pia akasema kwamba anaombea isije kafikia pabaya kiasi kwamba mpaka mambo ya mchezo huu wa masumbwi ukafungiwa hapa Tanzania, kutokana na kwamba adhabu ambayo atampatia Harmonize hapo ulingoni inaweza ikasababisha mchezo wa ngumi ukafungiwa hapa Tanzania. Umeona bwana?
Inaweza ikasababisha mchezo wa ngumi ukafungiwa hapa Tanzania. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwakinyo akidai kwamba inaweza ikawa kuwa kama kule Zanzibar, Tanzania visiwani Zanzibar bwana, mchezo huo umefungiwa kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea na jinsi ambavyo walitathmini, kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Sasa hiyo issue Mwakinyo anaombea isije ikatokea pia hapa Tanzania bara. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile jambo ambalo amelizungumza Mwakinyo bwana limefanya watu waone kama vile amemchukulia poa Harmonize, yani ameona kwamba yeye kumpiga Harmonize ni kitu ambacho kinawezekana 100%. So hapa kuna peji tofauti tofauti bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Mwakinyo amekifanya. Kwa mfano hapa kuna peji amesema kwamba bondia Mwakinyo amepanga kufanya msanii Harmonize kuwa kama mfano kwa wengine endapo atathubutu kupanda ulingoni na kuzichapa naye kwa kumshushia kipondo haswa. Umeona bwana. So in short ni kwamba kama hivyo ulivyosikia ni kwamba Mwakinyo anataka amfanye Harmonize kuwa kama mfano kwa wengine. Sasa hii ndo issue ambayo jana Ostaz Juma na Musoma alikuwa anaizungumzia. Kama unakumbuka vizuri bwana, Ostaz Juma na Musoma bwana alizungumza kuhusiana na swala hili, akasema kwamba huyu Mwakinyo bwana anataka anaforce kupigana na Harmonize wakati kuna mtu tayari ambaye ni bondia. Harmonize sio bondia. Hicho ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba Konde sio bondia. Hatujawahi kumuona akipigana professionally. Umeona? Sasa kitendo cha Harmonize kutaka kupigana na Mwakinyo bwana, moja kwa moja kinaweza, yani sio haki, kwa sababu ni mtu ambaye hana experience. Lakini watu wengi sana walikuwa wanasubiria pambano kati ya Mwakinyo na Twaha Kiduku, watu ambao wote tunajua kabisa hawa wote ni mabondia na hawa wote bwana wapo kwa, yani hii ndo career yao ya boxing. Sasa Mwakinyo hajawahi kuaccept, unaelewa? Yani Mwakinyo hajawahi kukubali mpambano kati yake yeye na Twaha Kiduku kabisa, hata kidogo, hata siku moja. Na hii imeonyesha kwamba wadau walikuwa wana hamu sana hilo pambano, na mwisho wa siku wakaona kama vile Mwakinyo bwana anamuogopa Twaha Kiduku kwa namna moja au nyingine. Sasa Ustaz Juma jana alimpigia simu Twaha Kiduku na wakazungumza kuhusiana na swala hili hili. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba Mwakinyo bwana alikuwa anatamani sana kupigana na Harmonize, na hicho ndio kitu ambacho kimeonekana. Sasa Ostaz Juma alisema kwamba huyu jamaa inakuwaje anamforce Harmonize au anamchokoza na kumtia maneno mabaya Harmonize, kumsema maneno mabaya ili mradi tu Harmonize akurupuke kuingia ulingoni na yeye. Lakini inaeleweka kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanatengeneza nafasi ya yeye kupigana na Twaha Kiduku, lakini amekuwa akimkwepa. So Ostaz Juma jana aliongea na Twaha akamwambia, bwana hebu ongeeni na huyu jamaa umpige ili anyamaze, maana amekuwa na maneno mengi. Kitu ambacho Twaha Kiduku mwenyewe amesisitiza tu kwamba kinachotakiwa kufanyika bwana ni kwamba yeye mwenyewe tu Mwakinyo ameshapelekewa mkataba, inatakiwa asaini, lakini amekuwa akikwepa kwepa kusaini. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Sasa hapa kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikizungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na mtanange ambao unatakiwa kutokea hivi karibuni kati ya Mwakinyo na Harmonize Konde Boy. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya wadau kuweka maoni yao. Kuna bidada hapa anaitwa Clementina Mwenyemari, yeye amekuja hapa amecomment kwamba bwana tutakupiga sisi ni jeshi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lubwega Junior anasema kwamba bwana yani amekubalia Harmonize bure alafu amkatae Kiduku kwa hela. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Sharifa Yasir amesema kwamba bwana aende, tunataka kupigana na Twaha Kiduku sio yeye. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Jaydan Official anasema kwamba bwana kwa Harmonize kukubali haraka haraka, lakini Kiduku kaona nyingi. Okay, umeona kuna mtu amesema kwamba ni mpambano wa Mwakinyo amekubali haraka haraka kweli kupigana na Harmonize, lakini kupigana na Twaha Kiduku alikuwa anakwepa kwepa. Okay, hapa anaitwa Joanita Mgimwa anasema kwamba bwana hapana, tunataka umpe mfano Kiduku na sio Harmonize. Wadau bwana naona wanamkwepesha Harmonize, wanataka Mwakinyo aende akapambane na Twaha Kiduku, bondia mwenzie mwenye experience, na ni pambano ambalo watu wengi sana wanatamani litokee. Okay, kuna mtu hapa anaitwa PG Classic 79 anasema kwamba bwana Mwakinyo naye bwana, sasa mbona kwa Hamo kajibu mapema kwa Kiduku mpaka leo anarusha rusha miguu tu, ndio nini sasa Champes Hebu nenda Morogoro bwana tukapigane naye yule jamaa, achana na mtoto wa Chitoholi. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Pokivela anasema kwamba bwana, mbona huwa anakataa kwa wengine lakini kwa Konde amekubali. Huyu jamaa anaangalia vitonga watu ambao hawana experience na boxing. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Ivan 25 Tony anasema kwamba bwana, tutampeleka Twa Kiduku kwa niaba ya Harmonize. Huu ni mtego tu. Kuna mtu amemwandikia hivyo kwamba bwana, hili pambano sisi tutakuletea Twa Kiduku. Yaani hii issue ya Harmonize huwezi ukapigana na Harmonize, huo ni mtego tu. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, yani Mwakinyo tena champions kweli kweli, sio masihara. Kwa mtu anasema bwana, mbona Twa Kiduku unamuogopa? Yeye anataka kupigana na wewe. Umeona bwana. Kwa mtu anasema bwana, huyu kweli hatari. Kamkataa Kiduku, anataka kupigana na Harmonize. Huo mfano si ungefanya kwa Kiduku? Alafu akakapo emoji za kucheka. Huyu ni Salum underscore 16 amekuja kucomment hivyo. So in short ni kwamba wadau bwana hawataki hili pambano la Harmonize na Mwakinyo. Wanaona kabisa kwamba ni very unfair. Umeona bwana, yani Harmonize kupigana na Mwakinyo haiwezekani. Lakini watu wanasuggest Mwakinyo apigane na Twa Kiduku. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea, au hicho ndo kitu ambacho comment nyingi sana wamededicate nguvu zao kwenye kuhamasisha pambano liwe kati ya Mwakinyo na Kiduku na sio Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.